Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri kwelikweli iitwayo Roho za Mabinti Sita. Katika sehemu ya kwanza, kama nakumbuka vizuri, tulishia wakati Jenerali Singe alikuwa anaongea na Dr. Diana Lutola alipomjibu majibu ya ajabu ajabu. Jenerali Singe alikuwa amezeeka, lakini bado alikuwa na kauli za kihunihuni tu. Kwa hiyo Dr. Diana Lutola mara nyingi alikuwa akiongea naye tu na ilikuwa ni jambo la kawaida sana. Aliondoka na kwenda kumtafuta Fabian Makuga. Alikuwa ni nani? Alitafuta na alimkuta mwanaume mmoja ambaye kwenye picha zote alikuwa ametabasamu. Habari nyingi zilikuwa zinamuhusisha mtu huyo aliyekuwa ametabasamu tu na michezo ya kamari. Kwenye habari moja aliandikwa kama uti wa mgongo wa majokeri yote Tanzania. Alikuta picha moja ikiwa amepiga na kijana mmoja mzuri sana. Kijana huyo alikuwa ni Noeli. Noeli ambaye tayari umeshamjua ni nani kwenye simulizi hii. Kwenye hiyo picha alikuwa bado ni mdogo sana. Hata Fabian Makuga mwenyewe alionekanika kuwa bado na tabasamu la asubuhi kabisa kwenye uso wake. Habari nyingi sana hazikumwandika kiundani mtu huyo. Mengi yalikuwa ni matangazo ya michezo mikubwa ya kamari miaka 4 nyuma. Fabian Makuga, kama nakumbuka nilikwambia likumbuke hilo jina tunavyoendelea na simulizi yetu. Simulizi yetu bwana mtunzi ni bwana George Daktan. Unampata kupitia 0672 455 091. Mimi director ON kutokea hapa Simulizi Mix inayomilikiwa na kampuni ya SMX Group, na unatupata kupitia 0677 062 012. Lakini pia unaweza kuipata simulizi sehemu ya tatu na kuendelea mpaka mwisho kabisa ndani ya application bomba kabisa iitwayo SMX App inayopatikana Google Play Store. Tuendelee pamoja ndani ya sehemu hapa ya pili kujua nini kiliendelea. Dr. Diana Lutola alizidi kuchimba ndani zaidi na kuona Fabian Makuga alikuwa amekufa miaka 4 iliyopita. Tukio la kupigwa risasi kwa mkamaria huyo baada tu ya kushinda jackpot ya shilingi bilioni 10 lilikuwa ni maarufu sana jijini Dar es Salaam. Magazeti mengi yalimwandika kama one hour billionaire, yani bilionea kwa lisali moja tu. Habari hizi zilimvutia sana Dr. Diana Lutola ambaye ana miaka 6 sasa hajatoka ndani ya gereza. Hakujua chochote kuhusu tukio hilo ambalo lilionekanika lilivutia sana macho na hisia za watu wengi sana. Alifungua sehemu ambayo tukio hilo lilikuwa limeandikwa kiundani zaidi. Kwa hakika alijikuta anasoma maelezo hayo kwa muda mrefu sana, mpaka saa 10 usiku bado alikuwa macho tu akimsoma bilionea aliyedumu kwa muda wa lisali moja tu. Ilikuwa ni hadithi nzuri sana ambayo ilivutia macho, lakini ilisaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kumfumbua macho juu ya tukio hilo. Usiku wa tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2031, usiku wa tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2032 ulipachikwa kama usiku wa bilionea ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ulikuwa ni usiku ambao majokeri wanaocheza kamari sugu na wanaocheza kwa pesa nyingi kweli kweli walikuwa wanaenda kukutana ndani ya Six Grand Casino Masaki jijini Dar es Salaam kwenda kushindaniana bilioni 10. Zilikuwa ni pesa nyingi sana kwa mtu yoyote ambaye alikuwa akisikia matangazo ya shindano hilo popote pale, ikiwa ni kwenye TV au redioni. Shindano hilo la pesa nyingi lilikuwa limeandaliwa promotion kubwa ambayo haikuwahi kabisa kutokea. Waandaji wa shindano hilo walioitwa 136, yani 136 au 136, ambao ndio walikuwa ni wamiliki wa kasino hilo maarufu kwelikweli na kubwa sana ndani ya jiji la Dar es Salaam, Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Matangazo yalianza kutolewa miezi 4 nyuma kwenye redio na TV taratibu. Ilipobaki miezi miwili, jiji lote Dar es Salaam likachafuka kwa mapango ya tangazo la shindano hilo. Watu walipewa mifuko na vifungashio bure vilivyokuwa na tangazo la shindano hilo. Kifupi, nchi nzima walijua kwamba kuna shindano la mtu kwenda kushindania bilioni 10 na kuibuka bilionea kwa siku moja. Dar es Salaam hadi watoto walikuwa wanajua kabisa kuhusu shindano la 136, yani 136, kupitia kasino lao waliokuwa wamefanya matangazo ya kutosha kabisa mpaka kwenye nchi kama Kenya na Uganda. Wakati matangazo hayo yakiwa yanaendelea kupamba moto, Dr. Fabian Makuga Alikuwa wa moto kweli kweli. Yaani kampeni yake aliyokuwa ameipa jina la usicheze kamari utapoteza thamani ya maisha yako ilikuwa ikipamba moto kweli kweli, haikuacha salama wenye makampuni ya kamari. Alikuwa tayari kabisa ameshakimbiza makampuni mengi ya kamari nchini Tanzania baada tu ya kukosa wateja. Matangazo haya aliyaona na alishindwa kabisa kufanya chochote kile kwa sababu alijua fika wanaoenda kucheza hawakuwa watu wa kuongea nao mara moja wakamuelewa. Moyoni alichukizwa na namna ambavyo matangazo hayo yalikuwa yanaleta tamaa mioyoni mwa watu ambao walitamani sana hizo bilioni 10. Akiwa na mtoto wake walikuwa na mpango mmoja mzuri sana ambao pengine ungewacha watu midomo wazi. Mpango huo ulibaki kuwa siri yao tu, na kama ungetekelezwa basi ingelikuwa ni habari ya mjini. Wangesema bure kwa hakika mimi aisee nilikuwa naenda kabisa kushindania hizo pesa aisee. Au wangeka kiingilio hata shilingi milioni 1 aisee wanangu. Tungechanga tu, mimi ningeenda tu na ningerudi kabisa na hiyo pesa. Aliongea mwanafunzi mmoja wa IFM akiwa amelala juu ya kitanda ndani ya hosteli zao. Wenzake walicheka sana. Alirudi maeneo yake huku akiwa anasisitiza tu kwamba anaweza kabisa kushinda shindano hilo iwapo kama angelipata nafasi ya kushiriki. Hivi wewe unajua kamari au unafananisha na hiyo mikeka ambayo unacheza tu kwenye simu yako tu hapo, unaweka 100,000 unatarajia kwamba kushinda milioni 1? Unajiona kwamba umeweka pesa nyingi na wewe? Aisee, mimi kwenye kamari naweza kuweka chochote kile nilichonacho tu, sijawahi kabisa tu kushinda pesa nyingi, lakini kiukweli mimi milioni 100 mimi ningekuwa nayo, aisee, ningeenda kushiriki. Sasa ngoja nikwambie ukweli kuhusu mashindano kama hayo. Mimi baba yangu alikuwaga anapenda sana kucheza kamari, na ndio maana mimi sijawahi kabisa kuipenda kamari. Kamari kutumia pesa nyingi ni mbaya sana. Kwenye moja ya magonjwa hatari kabisa ya kisaikolojia ni kamari, na kamari pia ipo. Waga naogopa sana napoona kwamba mtu anacheza kamari, kwa sababu kwangu mimi hapo ni njia mojawapo ya kufa mapema sana. Kamari inaleta uraibu mkubwa sana na ni ngumu sana kuiacha. Kamari inaweza kufanya ukawa ni mtu wa tofauti kabisa na alivyo binadamu wa kawaida. Unaweza kuchezea pesa ya mtu yeyote duniani, ila huwezi kabisa kuchezea pesa ya mcheza kamari. Babangu alikuwa anajua sana kuitafuta pesa, lakini pia alikuwa anajua sana kuitumia pesa. Na hiyo ni sifa moja kubwa sana ya mcheza kamari. Anajua sana kutafuta pesa kwa njia zote halali na njia zisizokuwa halali. Mcheza kamari anaweza kuishiwa pesa yote sasa hivi, lakini baada ya dakika chache tu akajua wapi anaweza kuipata pesa ya kuja kuchezea karata. Nakumbuka kuna siku moja hivi nilikuwa naumwa sana. Mamangu alichukua pesa ya akiba ambayo baba alikuwa ameificha chini ya kabati lao tu la nguo na kunipeleka hospitali. Tuliporudi kutoka hospitali, babangu alitishia kabisa kumkata mkono mamangu tu kama angelithubutu kugusa pesa yake. Nikamtazama usoni, alikuwa hana utani hata kidogo, na alikuwa anamaanisha kitu ambacho alikuwa anakizungumza. Alichokuwa anamwambia mamangu. Fikiria kama mamangu alivyokuwa ni kipofu na ana mtoto mmoja tu ambaye ni mimi hapa, halafu eti mumewe anamtishia kumkata mkono kwa sababu ya kutumia pesa yake tu kwa sababu eti ya matibabu yangu. Iliniuma sana. Lakini nishaelewa kwamba babangu alikuwa ni mtu ambaye ni vigumu sana kuweza kumtenganisha na kamari. Siku ambayo niligundua, niliongea na mama usiku kucha, akinieleza yeye kwenye ndoa alikuwa ameolewa tu kama mke wa pili hivi, ila mke wa kwanza alikuwa ni kamari. Aliambia waziwazi kabisa kuwa babangu anapenda kamari kuliko chochote kile, kwani aliwahi kabisa kumweka rehani tena akiwa na ujauzito ambaye mtoto aliyekuja kuzaliwa ndo mimi hapa. Niendelee au bado unataka tu niendelee kukueleza tu namna majokeri jinsi walivyo? Ah, mimi napenda sana kucheza kamari bwana, ila babako amezidi. Ese, huyo si binadamu kabisa. Yaani alikuweka bondi ukiwa uko tumboni. Da, ese, inachekesha kidogo ila inahuzunisha sana ese. Kaka, hebu malizia bwana. Mimi hapo nitakuwa nimepata somo hivi kaka. Na naweza kabisa nikaacha kabisa hata kubeti yani. Sawa. Kiufupi, familia ya mlevi wa pombe au mraibu wa madawa ya kulevya au mwanaume malaya anayependa sana wanawake, zote zinapitia msoto, ila msoto wanaopitia familia ya mkamalia ni extra, yani hatari sana. Mara nyingi namshukuru Mungu kwa kuweza kumfanya akaondoka huko. Hebu turudi sana kwenye hilo shindano sasa. Wamesema kwamba watu wanaoenda kushindana wananunua tiketi kwa shilingi milioni 100, si ndio? Hapo unatakiwa kuelewa kwamba hao ni watu ambao wana vipato, na kama hana kipato basi ujue kabisa kwamba kalipwa hiyo pesa na kampuni na wanamwamini kabisa kwamba anaweza kuleta ushindi. Pili, ni watu ambao wanakuwa na ulinzi mkali, yani humo ndani ya kasino kuna wapiganaji kibao na maarufu wanaojua mapigano kweli kweli. Yani hao pigo moja tu mtu anapasuka kabisa, wanaondoka. Cha tatu, wanakuwa na waganga wao. Yani mtu anacheza kamari pale huku nje mtu akaana anachekecha tu majini yake. Tena wengine wanakuwa na timu kabisa waganga, yani mara nyingi wanakuwa 6 au 8. Du, milioni 100 hiyo. Yani ulinzi halafu timu ya waganga, da sasa hiyo si ni hatari mwanangu? Yes. Bado hapo kuna pesa ya figisu yani. Kwa mfano wanagombania bilioni, si ndio? Unaweka pesa ya figisu kama milioni 300 hivi. Na milioni 100 yako inakuwa ni 400. Yani kama utashinda nadhani faida yako haizidi milioni 400 hivi 50, ambayo nayo hata hivyo sio pesa mbaya. Braza, sasa wewe kwa nini hauchezi kamari na unaelewa mpaka michezo kwenye makasino huko? Tutaongea siku nyingine, acha tu leo niwahi nyumbani. Kaka sikiliza kwanza. Yaani kama kuna dawa ya kuacha kubeti ambayo babako alikuwa anaitumia, hebu naomba japo kidogo na mimi niache kabisa, kwa sababu yani nina hali mbaya sana yani. Vijisenti navyopewa niwe natumia ndo vyote kabisa vinaishia huko. Yaani bora hata kama ningelikuwa nanunua tu nguo ningekuwa napendeza tunaonekana kwamba ni mtu wa maana. Usijali, tutaongea tu siku nyingine. Kaka, hebu sikiliza kwanza. Kijana huyo alizidisha utani, alivuta begi la mwenzake, zipu ikatatuka, madaftari, simu na laptop ya mwenzake vyote vikaenda chini. Kuna kitu kingine kilidondoka hapo chini na kuwapa wanafunzi wote 6 waliokuwa wako ndani ya chumba hicho kushtuka kweli kweli. Ilidondoka Colt M1911 ambayo ni maarufu kama semi automatic service pistol. Jicho liliwatoka kuiona bastola hiyo, kwani ilitoka kwenye begi la mwanafunzi ambaye alikuwa ni mpole na mwoga kuliko wote hapo. Jina lake alikuwa anaitwa Noeli Fabian Makuga. Aliwatazama wote usoni kisha aliokota vitu vyake na kuvirudisha kwenye begi lake. Wote walikuwa kimya wakimtizama kwa macho ya wasiwasi sana. Alichomoa bastola nyingine kiunoni kisha akaikoki kama vile anataka kuitumia kisha akaibusu yani. Mliona humu ndani? Naomba ishie humu. Mtu akitoka nayo nje mtatajana nawaambia. Noeli akarudisha bastola hiyo kiunoni mwake kisha akafungua mlango na kutoka. Rafiki zake bado walikuwa wamebaki kimya kabisa, hakuna aliyeamini kile alichokuwa anakiona, lakini ni kweli kwamba macho yao yalikuwa yameshashuhudia. Umewahi kusoma kile kitabu kinaitwa Watoa Roho Hawana Alama? Kaka, naomba tu msinihusishe mimi na hayo maongezi tafadhali. Acha uoga wa mtoto wa kiume. Mbona unakuwa mwoga kama mtoto wa kike bwana? I say, mimi naomba tu nisihusike kabisa kwenye hayo maongezi. Na mimi pia naomba, yani kama unaongea ongea tu peke yako eti. Wote waliyakataa kabisa maongezi hayo, wote walimuogopa sana Noeli. Januari 2029 ndio mwezi wa mwaka ambao Dr. Fabian Makuga maarufu kama Tanzanian Benta aliamua kuacha kucheza kamari kutoka moyoni mwake kabisa. Jina la Tanzanian Benta alipewa kwa sababu alikuwa anakula pesa nyingi sana kwenye kamari za mbio za farasi, watu wakimfananisha na gwiji wa kamari ya michezo ya mbio za farasi duniani Marekani William Benta, Billy Benta. Gwiji wa kamari aliyetamba miaka ya nyuma sana kuanzia miaka 2009 mpaka 2025. Alistaafu kucheza kamari akiwa na utajiri wa dola bilioni 3. Anamari hakuamini kama kweli mumewe aliamua kuachana kabisa na kamari. Kila siku alikuwa akilala anamwomba Mungu kitu hicho kama ni ndoto basi asije akaamka, maana ilikuwa ni jambo ambalo alikuwa akilitamani miaka yote ya ndoa yake. Dr. Fabian Makuga alioa mwanamke kipofu na alimpenda sana mke wake, japo alipenda zaidi kamari. Alikuwa ni mkamaria pekee ambaye alikuwa hapendi starehe ya wanawake wacheza kamari wengi, hasa wanaocheza kwenye makasino. Starehe yao kubwa huwaga ni wanawake. Akishinda pesa nyingi anachukua mwanamke, na hata akiliwa pesa nyingi bado ataenda kufanya mapenzi akiamini kwamba anapoza machungu. Dr. Fabian Makuga hakuwa hivyo. Hata wanawake wengi waliokuwa wanajiuza kwenye makasino walimjua kabisa mtu huyo alikuwa hapendi hata kuwa karibu yao. Wanaume wachache sana duniani wana moyo wa kukubali kuoa mwanamke ambaye una ulemavu wa aina yoyote ile.
Huo ni ukweli ambao ni ngumu sana kuutamka, japo ndio hali halisi jinsi ilivyo. Na hali halisi hiyo sio kwa mwanaume tu, hata wanawake pia. Asilimia kubwa ni hivyo, japo wapo ambao huwaga wanaweka mapungufu ya mtu pembeni na kumpenda yeye kama yeye. Kipofu huyu pamoja na mumewe walikuwa na historia ndefu sana kwenye maisha yao, kama ilivyokuwa binadamu yoyote yule ambaye utakutana naye chini ya jua. Mapenzi ya dhati kutoka kwa Anamari kwenda kwa mumewe Dr. Fabian Makuga ndio ilikuwa ni hadithi nzuri ambayo kama ungesimuliwa basi isingelikuwa rahisi kukubali mtu anayekusimulia aishie njiani. Baada ya miaka miwili kupita tangu mara ya mwisho Tanzania ni Benta hajaonekana kwenye majumba ya kamari, watu wengi walishtuka kuto kumuona mtu huyo ambaye makasino ilikuwa ni kama nyumba yake. Wapo waliomtafuta na walienda kumkuta nyumbani kwake Mbagala, walimshawishi kurudi tena huko, lakini mzee huyo alikataa kata kata. Waliachana naye, na kwa kuwa hakuwa na madeni hakuna ambaye alimfuatilia hata kidogo. Walimwacha aishi maisha yake. Baada ya hapo ndipo daktari huyo alipoanzisha asasi yake ya kiraia ambayo ilipewa nguvu kubwa na makampuni mengi ya kibiashara ambayo yalikuwa haitaki kamari ndani ya nchi. Alifanya kazi kubwa sana na makampuni mengi yalikimbia nchi baada ya kukosa wateja na kuingia hasara kubwa sana. Wapo ambao walitamani kumuua mtu huyo lakini ilishindikana. Alikuwa ananusulika karibu kwenye kila mtego ambao walijaribu kumtegea. Baada ya miaka mitatu ya mafanikio mazuri ndipo likatokea shindano hilo kubwa ambalo kikubwa lilikuwa limekuja kurudisha nguvu ya wacheza kamari ambayo ilionekana kupotea sana baada ya kupigwa vita na Dr. Fabian Makuga. Dr. Fabian Makuga alijaribu kupaza sauti kupitia vyombo vya habari lakini alishindwa. 136, yani 136 waliwekeza pesa nyingi sana na yeye aliwekeza kelele zake. Ilikuwa ni kazi bure kabisa. Siku hiyo akiwa amekaa nje anawaza sana wafanye nini, mwanae alirudi kutoka chuo. Alimkuta mzee wake akiwa amekaa nje ya nyumba, lakini ilikuwa ni ndani ya uzio wa nyumba hiyo. Mzee alipomuona mwanae aliona kwamba leo atampa nafasi mtoto wake amsaidie juu ya jambo hilo, kwani kama shindano hilo lingefanyika ilikuwa ni aibu kubwa sana kwake yeye kama mwanaharakati ambaye alijitoa kupinga kamari. Ukimaliza mambo yako, hebu naomba uje tuongee. Dr. Fabian Makuga alimwambia Noeli ambaye aliona bora amalizane na baba yake tu kwanza alafu ndo aingie ndani na kusikiliza mzee wangu. Sawa, nataka unisaidie kitu hivi ili tuweze kuwazuia hawa watu wasifanye kabisa ile shindano. Nadhani sio mara ya kwanza mimi na wewe kuongea kuhusu jambo hilo ambalo unaweza kabisa kufanya ili tamasha hili lisifanyike kabisa, na mara zote nimekuwa nikwambia njia nzuri ya kuzuia tamasha hilo lisifanyike ni kuliacha lifanyike tu mwaka huu. Baada ya hapo halitafanyika tena na hakuna tajiri ambaye atakuwa tayari kabisa kuingia kwenye mchezo kama huo tena. Kwenye hilo nimesha kuelewa, ila sasa mimi naweka kabisa wale 136 wale, yani 136 hawezi kabisa kumdhulumu mtu eti ashinde alafu eti wamdhulumu. Haitawezekana, kwani serikali haitakubali kabisa. Serikali inaleta wawakilishi wake kwenye shindano kubwa kama lile, hivyo wasiwasi wangu ni kwamba watafanya tu na watafanikiwa na mwakani watafanya tena. Bilioni 10 ni pesa nyingi sana. Hawatakuwa tayari kabisa kupoteza pesa kama hiyo. Hadi mashindano ambayo wameandaa ili kupiga pesa mara mbili. Yaani kumbuka kwamba bilioni 10 hiyo hapo inatoka kwenu wala sio kwao. Kwa sababu kama tiketi moja inauzwa milioni 100, na meza zipo 200, hii ina maana kwanza kwamba wanatengeneza bilioni 20 nje, na kinachobaki hapo ni kusimamia tu. Kwenye kusimamia hapo lazima tu watapoteza pesa nyingi sana. Na hivyo hawatakubali kabisa wapoteze pesa nyingi wakati ilishafika kwenye akaunti zao. Mimi binafsi nakiona kabisa kifo cha mtu ambaye atashinda pesa hizo. Na hakuna namna yote ambayo wanaweza kabisa kukuacha ukapata bilioni 10 kutoka kwenye milioni 100. Wewe unajua sana kamari na unajua kabisa wachezaji wa hii michezo namna jinsi walivyo na roho mbaya. Sawa, lakini hapa inasimamiwa na serikali wenyewe. Serikali na watu wake wengi wanatamaa kabisa wariziki na mishahara walionayo. Na dili la bilioni 10 linakuwa na mchoro ambao kila nukta lazima itaonyesha mstari utaenda kutua kwenye mstari mwingine. Haya madili makubwa aga endi tu haya.
Yaani hapo kila mtu ameshapewa chake na kilichobaki ni kila mtu kupita kwenye njia yake tu kama alivyokuwa kama inavyopita treni. Kwa hiyo unanishauri vipi? Wache wafanye hilo shindano. Mshindi akisha kufa, we ukienda kuongea nao tu hao wanakamali wote watakuamini. Na kamari itakuwa imekufa rasmi hapa nchini, hata makasino yatakufa kabisa na serikali itayafungia moja kwa moja. Yaani ulivyofundishwa kidogo tu huko ulikoenda huko unajiona kwamba ni kama FBI, si ndio? Haya, wacha nione kama mbinu yako hiyo itafanikiwa, ila hapa sasa ni 50% kwa 50, au sio? No, hiyo ni 90 kwa 10. Yaani hapo kudhulumiwa ni kama sheria. Yaani lazima tu mtu adhulumiwe hapo. Nakwambia kabisa mzee. Ha, hebu nenda ndani kwanza, ukaendelea na shughuli zako, sawa? Noeli alikuwa si mwongeaji sana, aliingia zake ndani. Wa kwanza kumpokea alikuwa ni mdogo wake mdogo ambaye alikuwa na miaka 2 tu, jina lake alikuwa ni Tabita. Mama alikuwa anafuma kitambaa, kazi ambayo alikuwa anaifanya kwa usahihi sana, japo alikuwa ni kipofu. Mama Noeli alikuwa na hisia kali sana, na hicho ndicho kitu ambacho alikuwa anakitumia kama macho yake. Alikuwa akikaa na mtu karibu hivi, ana uwezo kabisa wa kusikia mapigo ya moyo wa mtu kwa sauti kubwa sana. Alikuwa ni mtu akitaka kumkaribia mtu basi anajua. Na kitu kingine, mama huyu alikuwa na bahati sana. Anamari Fabian Makuga ndio lilikuwa jina lake halisi kabisa. Alikuwa ni mke halali wa Dr. Fabian Makuga. Noeli alikuwa akifika nyumbani, kazi ya kwanza ni kwenda jikoni na mama yake kuandaa chakula cha usiku. Mama yake alikuwa anajua vitu vingi sana kutokana na kuwa na kumbukumbu zisizokuwa za kawaida. Mambo yote haya aliyachukua yote Noeli na akawa ni baraa zaidi kwa sababu alikuwa na macho na anaona. Wakiwa jikoni wanaandaa chakula siku hiyo, mama yake alimsisitiza Noeli kwamba asimwache baba yake peke yake kwenye kupambana na hao watu ambao waliandaa shindano hilo la mapesa mengi mno. Noeli akamtoa hofu mama yake kumwambia kwamba alishaongea na baba yake mara nyingi sana na mzee huyo alikubali kukaa pembeni. Waliandaa chakula na familia ilikaa mezani kula pamoja. Baada ya chakula hicho, Noeli alienda chumbani kwake kupumzika. Miezi miwili haikuwa mingi sana, kwani tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2032 ilifika haraka sana. Watu walikuwa wanataka kujua nini kitatokea huko kwenye shindano hilo. Siku hiyo Dr. Fabian Makuga aliaga kwamba atalala ofisini kwake na lilikuwa ni jambo la kawaida sana na mkewe alishazoea. Usiku akiwa amelala alishtuka baada ya kuota ndoto mbaya na alijikuta analia akiwa yuko usingizini mpaka mtoto akaanza kulia. Alishtuka kutokana na kilio cha mtoto wake, alikuwa ameloa jasho na ana kiu sana. Alinyanyuka akambeba Tabita na kwenda naye jikoni. Alifungua friji akatoa maji akanywa, kisha akamnyosha kidogo mtoto wake. Mengine alimimina kwenye ganji cha mkono wake, akamfuta mwanae kwenye paji la uso ili kama alichemka kidogo kutokana na kulia basi apate kupoa. Alienda kukaa kitandani na kumlaza mtoto, akambembeleza apate usingizi mpaka Tabita akalala. Alitaka kulala lakini roho ikasita sana. Alisogea pembeni akapapasa sehemu ambayo ilikuwepo redio, hakuikuta. Akakumbuka mumewe atakuwa ameondoka nayo. Alinyanyuka kitandani akaenda mpaka sebuleni akawasha redio kubwa. Alitaka kusikiliza kinachoendelea huko kwenye shindano la siku usiku wa bilionea. Redio iliwaka na ulikuwa ni wakati wa kutajwa majina ya washiriki wa shindano hilo. Anamari alipapasa mezani akakipata kitambaa chake akaanza kukifuma taratibu kabisa, huku akiendelea kusikiliza majina hayo. Majina yalisogea, lakini ghafla likatajwa jina la Tanzanian Benta. Alijikuta amejichoma kwa sindano yake kwa namna jinsi alivyoshtuka. Mimi ni kama nabii. Watu wanatakiwa kufuata maneno yangu na sio matendo yangu. Sauti ya mumewe ilisikika vizuri sana na kuupasua moyo wa mkewe. Dr. Fabian Makuga alisikia akisema kwamba anajisikia vizuri kurudi nyumbani baada ya miaka 3 ya kuishi ugenini, na alisema ushindi ni wake siku hiyo, japo upinzani utakuwa ni mkubwa na michezo ni migumu mno. Anamari alifumba macho na machozi yalimtiririka. Aliumia sana moyoni, hakuwa na la kufanya. Ujio wa Dr. Fabian Makuga au maarufu kama Tanzanian Benta kwenye shindano hilo kuliwashangaza watu wengi sana, kwani alikuwa ni mstari wa mbele kabisa kulipinga shindano hilo. Binadamu sio wa kuamini kabisa. Yaani kwa namna mtu huyu alivyokuwa anafanya kampeni yake tu, sijui inaitwa kwamba usicheze kamari utapoteza thamani ya maisha yako.
Sikutarajia kabisa eti kama ipo siku tutamuona tena kwenye makasino huko. Kaka, unatakiwa kuelewa makusudi ya Mwenyezi Mungu kukupa macho kuona na masikio kusikia, na akili inatakiwa kutumika. Sasa katika kuchambua tu kipi kati ya ulichokiona na ulichokisikia unatakiwa kukipa nafasi kubwa sana. Binadamu vitendo kaka, maneno kelele zinawafaa ndege wa mwituni. Aisee kweli aisee, binadamu vitendo ndugu yangu. Walinzi wawili waliokuwa zamu kwenye kasino hilo wakati huo wa usiku walikuwa wanaongea kujadili ujio wa Dr. Fabian Makuga kwenye kasino hilo. Dr. Fabian Makuga alikuwa ndani akisalimiana na watu mbalimbali ambao hawakuonana nao zaidi ya miaka mitatu. Marafiki zake wa karibu walikuwa wanatokwa mpaka machozi kwa furaha waliokuwa nayo kumuona mtu huyo amerudi kwenye jumba la kamari. Majokeli 200 walikuwa ndani ya kasino hilo kubwa sana, na kila mmoja aliingia na wapambe watatu na walinzi wawili, isipokuwa Dr. Fabian Makuga ambaye aliingia na wapambe wawili na mlinzi mmoja. Ndani kulikuwa na zaidi ya watu 1800 ambao wote walikuwa na namba. Shughuli ilianza kama kawaida, ilikuwa ni one against one, yani unapigwa unatoka, wanaobaki wanaenda raundi inayofuata, wewe uliyetoka unapewa mkono wa kwaheri na unatoka nje ya kasino kupunguza jamu ndani ya kasino hilo. Dakika 10 tu za kucheza dhidi ya mpinzani wako, mkitoka sale sale mnawekewa karata, ni kama penalty yani. Atakayepata karata kubwa kuliko mwenzake anakwenda nje ya mchezo. Dakika 10 za kwanza watu 100 wa kwanza walipewa mkono wa kwaheri. Dr. Fabian Makuga bado alikuwa yupo sana yani. Watu 500 walitolewa nje baada ya watu wao 100 kutolewa nje, walienda raundi inayofuata. Baada ya dakika 10 watu 50 walikuwa wameshapoteza, wakatoka nje na watu wao 250. Ilikuwa hakuna kupoa, yani kwani draw zilikuwa zimeshapangwa. Walienda raundi inayofuata watu 25 wakaenda nje ya mashindano. Waliumia sana kwani raundi hiyo ilikuwa ya mtoano wa mwisho kabisa. Baada ya hapo ilikuwa ni michezo ya watu ambao walikuwa wakipungua 10 10 kwenye pointi chache kwenye michezo iliyokuwa imewekwa mezani. Shughuli ilianza kwenye kadi namba. Palikuwa kadi zenye namba 1 mpaka 50. Kila mmoja alitakiwa kuchagua kadi 2 kwa siri sana kati ya hizo 50. Wao watatoa kadi 25. Kama kati ya hizo kadi 25 hakuna hata moja kati ya zile ulizokuwa umechagua, basi unakuwa umetoka. Walisogea mbele mmoja mmoja wakachagua kadi kila mtu, kisha walisogea mbele kwa pamoja kila mtu akiwa na kadi zake mkononi kwa siri sana. Baada ya dakika moja tu namba 25 zilikuwa ziko ubaoni. Waliotoka walijijua, kwani kadi walizokuwa wameshika namba zao hazikuwepo ubaoni. Walibaki 15 tu. Walienda kwenye mchezo wa rangi. Palikuwa kuna rangi tatu, ulitakiwa kuchagua rangi mbili kati ya njano, kijani na nyeusi. Kila mtu alichukua kadi yenye rangi kwa siri sana. Mchezo ukaendeshwa kwa haki mbele ya macho, ila nyuma ya tukio kulikuwa kuna utapeli mkubwa sana. Baada ya watu kuchagua, wao walikuwa wanatoa rangi moja. Kama rangi hiyo haipo kati ya zile mbili ulizochagua, unajitoa mwenyewe. Dakika moja ilipita, watu 10 walienda nje ya mchezo. Hawakuamini kwenye hili, lakini walitakiwa kuamini kwamba walishatolewa nje. Walibaki watu watano tuna Dr. Fabian Makuga alikuwa bado yupo sana. Mchezo uliofuata ulikuwa ni wa mayai na mipira. Mbele yao palikuwa pana mipira midogo sana mitano. Kati ya mipira hiyo mitano, mitatu ilikuwa na mayai ndani yake. Watu watano walibaki, kila mmoja alitakiwa kwenda kuchagua mpira mmoja, kisha ataufungua kuangalia kama kuna nini ndani yake. Mipira miwili tu ndo ilikuwa na karatasi ndani ambayo ilikuwa imeandikwa neno finali, yani final. Mchezo huu ulitisha sana, kwani ilikuwa ni unajitoa mwenyewe. Kwenye huu mchezo mtu wa mwisho kwenda kuchagua huwaga ana hatari zaidi, kwani unaweza kutoka kabla hata haujasogea mbele kuchagua, au unaweza kupita kabla hata haujapiga hatua tu moja kwenda kuchagua. Dr. Fabian Makuga alikuwa anaijua vizuri sana michezo hii. Mbele yao palikuwa pamechorwa viboksi vitano na kila mmoja alikuwa anatakiwa kuchagua atasimama kwenye nambari ngapi, na hiyo ndio itakuwa nafasi ya mtu huyo Kwenda kuchagua mpira pale mbele. Wakati wengine wakiwaza, Dr. Fabian Makuga alisogea kwenye namba 4 na kusimama hapo. Wenzake walipoona jamaa kawai kwenye nambari 4 walisogea pia, kila mmoja kwenye nambari hizo. Mchezo ulianza. Mtu wa kwanza alisogea mbele akatazama mpira hiyo vizuri kabisa, kisha akachagua mmoja. Alipotoka kwenye kiboksi chake alifungua, ndani kulikuwa na yai. Alidondoka baada ya presha kupanda. Watu wa huduma ya kwanza walimbeba na kumtoa eneo hilo. Sasa wakabaki wanne na vimpira vilibaki vitatu. Wa pili alienda, huyu hapa alijiuliza mara mbili mbili, alisimama kwenye nambari 2 na kuchukua mpira ambao kwenye kiboksi la pili. Akafungua, yalimwagika maua na sauti kubwa ambayo iliyomtangaza Mzee Joseph Kizito kuingia fainali. Mzee huyo ambaye alikuwa raia wa Kenya alishangilia kwa uchungu sana. Alipiga magoti na machozi yalimtoka. Alijiona ana bahati kubwa sana. Wakabaki watatu na vimpira vitatu. Alienda mtu wa tatu moja kwa moja kwenye hesabu zake kichwani, aliwaza kwamba mpira ya fainali itakuwa imewekwa kwenye namba shufwa. Moja kati ya kitu kibaya sana kwenye kamari ni pale utakapojaribu kutumia hesabu, utaliwa pesa mpaka uchanganyikiwe. Alichagua namba 4 na alipofungua huyo naye akadondoka moja kwa moja. Watu wa huduma ya kwanza walikuja kumbeba na kumtoa hapo mbele. Sasa ilikuwa ni zamu ya Dr. Fabian Makuga. Alisogea mbele hapo akatazama vimebaki vimpira viwili tu. Aligeuka nyuma na kumcheki kijana aliyebaki amesimama kwenye namba 5, kisha akamuonesha ishara ya kwamba atamsamehe. Alichukua mpira ambao ulikuwa kwenye kiboksi cha nambari 5 na alipofungua ulikuwa ni wenyewe kabisa. Maua yakamwagika kama kawaida. Yule kijana alishiwa nguvu miguuni, alichuchumaa na kujifunika uso. Mtu ambaye anaingia fainali alikuwa na uhakika kabisa wa kupata bilioni 1 na mshindi wa shindano alikuwa anaondoka na bilioni 10. Sasa ulikuwa ni wakati wa fainali. Ilikuwa ni kati ya mfanyabiashara kutoka Kenya Bwana Joseph Kizito dhidi ya Dr. Fabian Makuga. Wakati wakiwa kwenye chumba cha mapumziko, mzee Joseph Kizito alimwambia Dr. Fabian Makuga kwamba anaweza kumpatia robo tatu ya pesa ya ushindi iwapo kama atakubali kumwachia ushindi huo ambao yeye alihitaji kama heshima. Waliongea kwa sauti ya chini sana, hakuna aliyekuwa anawasikia. Dr. Fabian Makuga alimwambia mzee huyo kwamba asogee amnongoneze kitu. Mimi nitakuachia 100% ya pesa zote ambazo nitashinda iwapo kama utaniachia hii heshima. Hapana, unataka kunitapeli, siwezi kabisa kukubali. Mimi siwezi kutapeli pesa ya kawaida kama hiyo. Mimi nina pesa nyingi sana. Hapana, hapana. Wewe ni mtu tapeli sana mpaka wa maneno. Pelekea watoto wako hizo maneno za wizi kabisa hizo. Niamini. Hata kama utataka tusaini kabisa makubaliano tutasaini, mimi nakwambia. Hapana, kila mtu atumie uwezo wake. Bado nitakushinda na hutapata kitu. Kama kwenye mchezo utabadili mawazo, basi utaniambia. Siwezi. Mzee Joseph Kizito alikataa kata kata. Walitoka na kwenda kwenye mchezo. Mchezo uliwashangaza. Palikuwa na viboksi vinne vilivyokuwa vimewekwa mezani. Ndani ya viboksi hivyo kulikuwa kuna kadi. Kadi mbili zilikuwa zimeandikwa try again na kadi moja ilikuwa imeandikwa 1 billion na nyingine ilikuwa imeandikwa 10 billions. Mchezo huu ulikuwa unaisha pale tu ambapo mchezaji mmoja ataipata kadi iliyoandikwa 10 billions. Dr. Fabian Makuga alishangaa sana, kwani hata kuipata bilioni 1 kumbe ilihitaji bahati. Na kama ataenda mzee Joseph Kizito na kuchagua moja kwa moja box lenye bilioni 10, basi mchezo utaisha hapo, hata mshindi wa pili hulambi unga. Walikuwa wameenda kinyume na makubaliano na walifanya hivyo ili kutaka kubaki na bilioni 1. Mzee Joseph Kizito kama kawaida yake aliwahi kuwa wa kwanza kuchagua na tayari alikuwa anapiga hatua kwenda kuchagua. Moyo wa Dr. Fabian Makuga ulikuwa unamuenda kasi mno. Alifumba macho, hakutaka kushuhudia kitu hicho. Aliposimama alikuwa anahisi kizunguzungu, na muda wote ule kama ingesikika tu sauti yoyote ya kupongeza, basi alikuwa anapoteza fahamu moja kwa moja. Lakini sio kesi. Ukumbi ulikaa kimya wakati mzee Joseph Kizito akiyatazama maboksi yaliyokuwa mbele yake. Moyo ulikuwa unamuenda mbio kila alipokuwa anatamani kuligusa, alikuwa anahisi kwamba sio lenyewe. Alifumba macho, lakini bado alikuwa anashindwa kabisa kupata ujasiri wa kusogeza mkono kwenye maboksi hayo manne.
Bilioni 10 sio pesa ndogo eti, ni pesa nyingi mno. Ni pesa ambayo kama itawekwa kwenye mabegi kwa noti za shilingi 10,000 10,000, huwezi kabisa kunyanyua hilo begi litakalokuwa limeweka hizo pesa. Dakika mbili za kuchakua box lenye noti nyingi zilikuwa zinaenda ukingoni. Aligusa boksi la pili, alitumia ngekewa tu akiamini kwamba namba 2 ilikuwa ni namba ya bahati kwake siku hiyo. Ulipita ukimya na hakuna kilichotokea. Alifungua boksi hilo, alikutana na kadi iliyoandikwa try again. Unaona bana? Jaribu tena, ndo maana yake hiyo. Alipiga kichwa chake kwa makofi akiamini kwamba ndicho kilichomkosesha pesa. Zamu ya Dr. Fabian Makuga ilifika, naye akajaribu bahati yake, lakini mambo yakamwendea kombo. Mzee Joseph Kizito ilipofika raundi ya pili hakutaka kabisa kupoteza muda, alichagua boksi moja kwa moja akalifungua. Alikuta kadi, alipoigeuza ilikuwa moja ambayo mbele ilikuwa na 09. Magoti yalilegea. Alikaa chini huku akiomba dawa zake ambazo zilimsaidia alipokuwa anatingwa na hali ya presha yake ya kupanda. Dr. Fabian Makuga aliibuka kuwa mshindi wa shindano hilo. Ghafla kwenye kasino walijaribu kuzima umeme, ulizima kwa sekunde kadhaa ukarudi tena. Watu walishangazwa na hali hiyo ambayo haijawahi kabisa kutokea kwenye kasino hilo hata mara moja. Dr. Fabian Makuga alishaanza kuhisi hatari. Alichomoa simu yake na kumpigia mtoto wake akamwambia kwamba awahi sana nje kumchukua, kwani alikuwa anahisi uhai wake ulikuwa kwa mashakani. Na alimwambia babake kwamba asikubali kabisa kutoka nje ya kasino hilo mpaka pale yeye atakapofika. Mzee huyo alikubali. Hafla ya kumkabidhi hundi ya milioni 10 ilifanyika kwa nusu saa, na baada ya hapo watu walianza kuondoka mmoja mmoja, huku kila mtu akinungunika na kuamini kwamba mtu huyo alikuwa amepangwa kuwa mshindi na watu wenye kasino hilo. Zilipita dakika 25 na Fabian Makuga alipoona mtoto wake afiki na alimtuma mpambe wake kutazama hali ya usalama. Mpambe alienda na baada ya dakika kama 2 hivi akarudi na kumthibitishia kila kitu kilikuwa kiko sawa. Waandishi wa habari bado walikuwa na mtingatinga tu kumpiga picha bilionea mpya, lakini alitoka nje akiwa amezungukwa na watu hao ambao hawakuacha kuuliza maswali ambayo mengi hakuyasikia. Wakati akiwa anashuka taratibu kwenye ngazi zilizokuwa ziko nje ya jumba hilo la kamali, walitokea watu watatu wenye silaha. Waliwashambulia waandishi wa habari waliokuwa mbele ya Fabian Makuga, kisha wakamshambulia mzee huyo kwa risasi nyingi sana. Kilikuwa ni kitendo cha sekunde 50. Zilikuja pikipiki zilizokuwa zinaendeshwa kwa kasi kwelikweli, zikabeba watu hao na kupotea. Watu walishika vichwa, ilionekana wazi wauaji hao waliokuwa wanashambulia nje ya kasino hilo, na ndio maana Noeli alimwambia baba yake kwamba asitoke nje, ila mzee hakusikia, na huo ukawa ni mwisho wake. Dr. Fabian Makuga alikuwa bilionea kwa saa moja tu. Dr. Diana Lutola alimaliza kusoma habari hiyo ya bilionea kwa saa moja. Alikuwa na usingizi mzito sana kwenye macho yake. Aliponyanyuka alijinyosha na kwenda ofisini kwa mkuu wa gereza. Aligonga mlango mara kadhaa, ndipo mzee huyo alipofungua aliingia. Walikaa. Mkuu wa gereza alimtizama Dr. Diana Lutola kwa macho yaliyokuwa yanauliza kwamba umefuata nini hapa? Nataka kuongea na yule mtu, habari ya kifo cha babake imenivutia sana. Kifo cha babake na baba yangu ni kama vinafanana sana. Dr. Diana Lutola akamwambia mkuu wa gereza ambaye aliitikia kuwa sawa atafanya hivyo, ajiandae siku inayofuata, kwani siku za Noeli kukaa ndani ya gereza hilo zilikuwa zinaelekea ukingoni. Basi turudi gerezani. Yes, sio binadamu kabisa. Yaani ule umeme wa binadamu ulishatolewa kabisa kwenye mwili wake na sasa anaishi bila moyo. Cha ajabu zaidi kwamba hauwezi kabisa kumsababishia maumivu yoyote kwa sababu ngozi yake anaamua yeye muda gani iwe inaishi, na ndio maana nakwambia kabisa huwezi kabisa kupigana naye wala kushindana naye. Hiyo sumu tuliyokupa hapo, kama utaifungua tu naye akanyaga tu yale maji ndani ya chumba chake, basi atakufa, hatuweza kabisa kupona. Kuwa makini sana, hutaki kabisa kugusa hivyo vidonge, na pia hautaki kabisa kufungua hicho kikopo mpaka muda wa kuvidumbukiza tu kwenye yale maji utakapokuwa umefika. Hii hapa inatakiwa kuwa ni siri yako. Hicho kikopo cha hivyo vidonge ikiwezekana ficha ndani ya zipu yako. Ukifanikisha hii kitu, sio kwamba eti tutakurudishia tu dada yako, hapana. Ila pia tutakupa kiasi kizuri sana cha pesa.
Hivyo kuwa makini kabisa na fanya kazi yako kwa nguvu zako zote. Aise, hiyo ilikuwa ni sauti ya mwanamke na ilisikia kutoka ndani ya gari ikimwambia kijana mmoja ambaye alipewa kazi ya kwenda gerezani kumuua Noeli. Kiza kilikuwa kimeshaingia na kijana huyo alikuwa anatazama saa yake tu ya mkononi akisubiri taa zizimwe akafanye hilo tukio. Tayari alikuwa yuko ndani ya gereza. Mikono yake iliwahi kufanya mauaji ya watu wengi na kulipwa pesa, ila leo alikuwa anafanya mauaji haya kwa ajili ya kuweza kumkomboa dada yake ambaye alikuwa yuko mikononi mwa watu ambao walimzidi nguvu kwa kiasi kikubwa sana. Saa 8:10 saa yake ya mkononi ilionyesha muda. Alitoka na kuchukua bastola yake na kuipachika kiunoni. Alitoka ndani ya chumba hicho akiwa na funguo ambazo zingemwezesha kuweza kufikia chumba ambacho alikuwa amefungiwa Noeli. Alitembea kwa kujiamini sana. Kiza kilimpa ujasiri zaidi kwa kuamini kwamba ataenda atafanya kazi hiyo kwa urahisi alafu atatoka. Alifungua mageti mawili na sasa kilichokuwa kipo mbele yake kilikuwa ni chumba cha Noeli pamoja na wafungwa wengine ambao waliishi mwishoni kabisa mwa ndakiro. Akiwa hatua kadhaa kabla hajafika mlango huo, taa ziliwaka na kumfanya ashtuke. Aligeuka kutazama nyuma, alikutana na Noeli. Alipeleka mkono nyuma kutaka kuchomoa bastola. Noeli alimuwahi kwa kumpiga teke kali sana kifuani kwake. Akajaribu kusimama imara, lakini teke lilikuwa ni kali sana. Alienda chini, akageuka, akazunguka, akanyanyuka, akanyosha mkono akataka kufyatua risasi. Alipigwa kwenye kiwiko tu cha mkono na mkono ulipinda kwa juu, risasi mbili zikapiga chini na bastola ilidondoka. Ai. Wakati anapiga kelele, kitu kizito kilitua tumboni mwake. Alikuwa ni kama karushwa kwa nguvu kwelikweli. Alijibamiza kwenye mlango kisha akadondoka chini. Kichupa kilichokuwa na vidonge hivyo vyenye sumu kali sana kilidondoka kutoka kwenye mfuko wake. Noeli alisogea na kukiokota, akakitazama kisha alitikisa kichwa kuashiria kusikitika sana. Kama sijasahau, jina lako unaitwa Asajile. Watu wengi sana wanakujua kwa jina la Nectar. Ni wachache sana ambao wanajua kwamba yule pale Tumpe dada yako na sio mpenzi wako kama ambavyo wengi wanajua. Wakati naisikia historia yenu kwa mara ya kwanza kabisa, nisingeweza kuamini. Bahati nzuri niliamini tu kwa sababu ya mtu ambaye alikuwa ananiambia. Aliniambia marehemu mama yangu, siku ambayo alioniambia kuhusu historia yenu ilikuwa ni moja kati ya siku zake za mwisho kabisa kuishi hapa duniani. Nakumbuka alisema kwamba una uwezo wa kuweza kusimama kwa miguu yako, kula kwa mikono yako, kulala usingizi mwili mzima ukiwa hauna maumivu sehemu yoyote ile. Unavuta pumzi kwa pua zako bila shida yoyote ile. Basi inatosha kabisa kwenye maisha yako ya kibinadamu. Aliniambia kwamba kuna watu wana nafasi ndogo sana ya kuishi duniani na moja ya watu waliokuwa wametajwa mlikuwa ni nyie. Aliniambia kwamba mnaishi na maumivu makali sana kutoka mlipozaliwa na hiyo ndio sababu hamwezi kabisa kuishi mbali mmoja na mwingine. Wakati dunia ikiwaona nyie kama wapenzi, wapo watu ambao wanajua kabisa wewe na Tumpe ni mtu na dada yake ambaye mmeamua kupambania tu maisha yenu kwa pamoja. Mimi nawapenda sana. Nalimwahidi mama kwamba nitawasaidia kwa moyo mmoja. Bahati nzuri kwamba umekuja mwenyewe huku gerezani. Nadhani kwamba ni sehemu nzuri zaidi kwa usalama wako tu kuliko huko uraiani. Noeli alimwambia kijana huyo ambaye masikio yake yalifanya kazi lakini macho yake yalikuwa ni mazito mno kumtazama kijana mwenzake ambaye alishampatia maumivu makali sana. Mkono wake ulikuwa umepinda na ulimpa maumivu makali kweli kweli. Noeli alimshika mkono na kukanyaga kwa nguvu eneo hilo hilo la kiwiko. Asajile Nectar alikaa kwa kuegemea tu mlango huku akilishika tumbo lake lilikuwa na maumivu makali mno. Mimi nitatoka baada ya siku mbili. Wewe utabaki kwenye chumba changu mimi. Nitaenda kumtoa mdogo wako mikononi mwao. Kisha wewe utatoka na mtaendelea na maisha yenu tu kama kawaida. Ila kuanzia leo sitaki mikono yako itumike kuua watu. Nikigundua tu nitakuua mwenyewe. Noeli alimwambia kijana huyo kisha akamtoa mlangoni kwake kisha akaingia kulala. Huyo ndio Noeli, mtu ambaye anazitafuta roho za mabinti sita kwa udi na uvumba. Ni mabinti gani hao anaotafuta roho zao? Hebu tulia kwanza. Ndio kwanza simulizi inaanza. Hii ni sehemu ya pili, msimu wa kwanza. Tutakuwa na msimu wa pili pia. Ni hapa hapa kutokea studio Simulizi Mix inayomilikiwa na S Mix Group. Tunaendelea na sehemu hii hapa ya pili kujua nini kiliendelea. Asubuhi kulikucha na askari walimkuta Nectar akiwa amelala pale pale pembeni ya mlango wa chumba cha Noeli. Walimbeba na kumrudisha kwenye chumba chake. Noeli akiwa bado amelala alisikia hatua za mtu akiwa anakuja usawa wa chumba chake. Aliamka na kukaa kitandani. Alisikia harufu nzuri kabisa, hivyo moja kwa moja ujio huo ulikuwa ni wa mwanamke.
Angelikuwa nani mwingine zaidi ya Dr. Diana Lutola? Ilikuwa ni kujua kwa nini Noeli alifanya yote hayo. Noeli alikubali kabisa na alikuwa tayari kumsimulia daktari huyo chanzo cha yeye kufanya hayo mambo. Alianza kujitambulisha. Noeli alikuwa ni askari nambari 17 kwenye kikosi cha watu 17 wanaounda kikosi cha Tanzania Special Force, yani TSF. Wapo kama hawapo, hawapo kama wapo, hivyo watu wachache sana walikuwa wanajua watu hao. Noeli alianza kumsimulia. Ile usiku nilichelewa kufika eneo la tukio. Wakati nafika nilikuta mzee akiwa ameshafunikwa shuka na askari walikuwa wanachunguza tukio hilo. Nililia sana ise. Nilikuwa natamani kwamba nisogee, lakini walinizuia kabisa. Hata nilipojitambulisha kwamba ni mtoto wake, wakaniambia kwamba sitaki kabisa kusogea kwa sababu ningeweza kuharibu uchunguzi wao. Basi bwana, nikabaki nimesimama pale pale nilipokuwa na utazama mwili wa babangu mimi, mzee Fabian Makuga, ukiwa uko chini tu, hana uwezo wa kuweza kusimama au kufanya chochote kile. Majivuno na mbwembwe zote za mwanadamu waga zinafika mwisho mwili unapokuwa umeacha roho. Roho inapokuwa imeacha mwili. Mzee wangu bwana Fabian Makuga ni rasmi sasa alikuwa ni marehemu. Nilirudi nyumbani kinyonge sana, lakini nilipofika mlangoni tu nilisikia mama alikuwa bado anasikiliza redio. Niligundua kwamba alikuwa ameshajua kuwa baba ameshapigwa risasi, kwani tukio ambalo lilikuwa likitangazwa kwenye kila chombo cha habari kwa wakati huo. Niligonga mlango ili nifunguliwe. Luka, Luka. Sauti ya mama yangu ilikuwa inaita. Nilisikia vizuri sana masikioni mwangu. Machozi yalinitoka na kilio cha kuku kikawa kimenianza. Jina Luka ndio jina halisi kabisa la babangu. Hilo Fabiani alipata tu humo kwenye kutafuta tu elimu yake ya udaktari. Mama aliendelea tu kuita jina hilo tu mpaka alipokuwa amefungua mlango na kugundua kwamba nilikuwa ni mimi. Umesikia habari za babako? Mama akaniuliza huku akiwa anageukia upande mwingine kabisa kama ilivyo kawaida yake anapoongea na mimi. Nilishindwa kumjibu, nilianza kulia kwa uchungu sana. Mzee wangu alinipenda sana kipindi ambacho aliachana na kamari na kubaki na sisi tu familia yake. Nilia kwa sababu nilishindwa pia kumpa msaada muda pekee kabisa ambao alikuwa anahitaji msaada wangu. Unalia nini sasa? Mama aliniuliza na kunifanya nishangae. Yeye hakuwa na tone la machozi tu usoni mwake, japo niligundua kwamba moyo wake ulikuwa kwenye maumivu makali mno. Ulitakiwa kumlilia kabla hajafa. Pengine angeliona chozi lako, asingethubutu kutoa mguu wake hapa kwenda huko alikokuwa ameenda. Asa unalia sasa hivi, maji yameshamwagika, unakosea sana. Hebu ingia ndani ukalale. Mama alikuwa ni tofauti sana kwa wakati huo. Niliingia ndani huku nikiwa natafakari maneno yake. Nilienda chumbani nikachukua picha ambazo nilipiga na mzee wangu. Tabasamu lake pana kwenye picha hizo zilisababishia machozi mimi. Wakati nikiwa najifuta machozi, nilisikia kilio cha mama kutoka chumbani hivi, chumbani kwake. Haikuwa ni mara ya kwanza kumsikia mama yangu akilia, ila siku hiyo nilikuwa namsikia tofauti sana. Sauti yake ilikuwa inapenya mpaka ndani ya moyo wangu mimi. Mtu aliyempenda zaidi chini ya jua hili alikuwa ameshatangulia mbele za haki. Mwanaume pekee ambaye alimkubali na upofu wake na kumkubali kwamba waishi maisha yao yote pamoja, alikuwa amemwacha peke yake. Ilikuwa ni lazima adondoshe chozi. Baada ya usiku kuwa mrefu sana, asubuhi ilifika. Kila aliyekuwa namsikia alikuwa anamzungumzia kifo cha babangu mimi. Nilikuwa niko ndani ya gari lake naelekea huko mochwali ambako alikuwa ameshahifadhiwa tangu usiku uliopita. Nilifika Muhimbili na nikaenda mochwali, nilikuta bado askari polisi wanafanya uchunguzi. Huyu dogo anazingua zingua kutoka jana. Yaani anaweka kiwingu tu hapa mpaka sio vizuri yani. Aliongea askari mmoja hivi ambaye alionekanika kunikumbuka. Kauli yake ilinikera sana. Nikamsogea karibu, akazidi kunicheka tu. Nilimpiga ngumi moja kali sana mdomoni na kinywa kilijaa damu dakika chache tu mbele. Askari walikuwa ni wengi, hivyo waliniweka chini ya ulinzi na wachache walianza kunipiga vilungu vya nguvu. Walinifunga pingu na kunipeleka kituo cha polisi. Nikawekwa sero kwa kumpiga askari. Vilungu nilipigwa, lakini na yeye pia askari cha moto alikuwa amekipata. Meno aliyatema maana asingeweza kabisa kuyameza. Nilikaa humo ndani kwa saa moja tu, kiongozi wangu alikuja kunitoa na askari walishangaa sana, kwani hakuna aliyekuwa nadhani kwamba mimi naweza kuwa kitengo hicho. Nilitoka na moja kwa moja nilikabidhiwa mwili wa mzee wangu. Taratibu za mazishi zilianza. Tangu nimezaliwa mpaka nimekuwa kufikia miaka 23 sikuwahi kumuona kabisa ndugu wa mama wala ndugu wa baba. Lakini niliporudi kutoka hospitali nilishangaa sana kukuta ndugu wengi kweli kweli wanakuja msibani. Nilishangaa sana kwani hakuna niliyekuwa namjua hata mmoja. Mama aliwahi kuniambia kwamba ukoo wa mzee wangu Walimchukia sana baada ya kugundua kwamba anacheza sana kamari. Pia aliniambia kwamba ndugu zake wote walimtenga baada ya kugundua kwamba ameoa mwanamke kipofu. Mama yangu anasema kwamba ndugu zake walikuwa na haki kabisa, kwani babangu mimi alikuwa ni msomi pekee kwenye familia yake. Wakati familia ikiwa inamtegemea kwa kiasi kikubwa sana, yeye aligeuka kuwa mcheza kamari, kitu ambacho babu yangu mimi alipogundua alidondoka na kufa kabisa kwa presha. Familia ikiwa bado haijamaliza kidonda hicho, daktari huyo wa macho alitangaza kufunga ndoa na mwanamke kipofu. Familia ikaona ise kama babangu vile alikuwa analeta mikosi tu, wakamtenga kabisa. Hakuna ndugu aliyetia mguu kwetu wala sisi kwenda kwao. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Basi ndugu walijitambulisha tu pale, nikawa na wajua tu mmoja baada ya mwingine. Kikao cha familia kikafanyika kwa mara ya kwanza kabisa, huku babangu mkubwa ambaye ndiye alikuwa ni kiongozi mkubwa zaidi wa familia yetu alisema kwa moyo mmoja tu kwamba wanaomba radhi kabisa kwa kutuweka kando na sasa hivi wanaomba turudi kwenye familia. Mamangu alilia sana, aligaragara chini sana. Kwa mara ya kwanza familia ya mumewe ilikuwa inamkubali, lakini ilikuwa inamkubali baada ya mumewe kufa, kitu ambacho machoni na moyoni mwangu kilinikera sana, japo sikutaka kabisa kusema chochote kile kwenye kile kikao. Kikao kilipoisha, mama alianza kunitambulisha kwa wajomba zangu na mama zangu wadogo na wakubwa pia. Hawaise walimtenga mamangu baada ya kugundua kwamba alikubali kuolewa na mwanaume ambaye familia yake ilikuwa imemkataa. Leo walikuwa wamekuja wengi sana. Kichwani nilikuwa najiuliza maswali mengi sana, kama walikuwa wameletwa na msiba au ni hizo pesa ambazo babangu alikuwa ameshinda. Niliacha kwanza tumalize msiba nione mambo yanaenda vipi. Babangu alienda kuzikwa kijijini kwao tu Kihesa huko Iringa. Baada ya mazishi tukarudi Dar es Salaam. Wawakilishi kutoka kasino la Six Grand Casino na kampuni ya 136 walifika nyumbani kwetu pale kuja kutupa pole. Ile akaunti ya mzee bado ni ndogo, hivyo tumefanikiwa kuweka milioni 999 tu. Hebu naomba basi ujitahidi mwezi huu hapa ushughulikie ile akaunti iwe ni kubwa ili tuweze kuwaingizia kiasi chote kilichobakia. Aliniambia mwanamke mmoja hivi ambaye alikuwa ni kama kiongozi wa wawakilishi hao. Nikamwambia nashukuru sana na nitafanya hivyo hali ya mama hivi ikiwa imekaa sawa, kwani kwa sasa hivi siwezi kabisa kumwacha peke yake. Walinishukuru na kuondoka. Walituletea zawadi nyingi sana, lakini hakuna nilichokuwa nimegusa. Nilichimba shimo kubwa sana, nikazichoma moto kisha nikafukia shimo hilo. Jioni ya siku hiyo nikiwa nimetulia na mamangu tu ananisimulia mambo ambayo sikuwa nayajua kuhusu nchi yangu. Simu yangu iliita. Nilinyanyuka kwenda ndani kuchukua simu hiyo. Nilikutana na namba mpya kabisa inapiga. Nilipokea na kuweka sikioni. Sauti ya mtu iliyochangamka sana ikasikia upande wa pili ikisindikiza salamu yake ya kicheko cha kulazimisha. We nani? Nilimuuliza mtu huyo na kumfanya aache kucheka na kujikooza kama mtu ambaye alikuwa na kifua, kumbe alikuwa anajilazimisha tu kifua hicho. Nimekuuliza we ni nani? Ah, mwenzangu, yote taratibu. Mimi Baba Joli. Baba Joli, babako mkubwa hivi hapa ninaishi Arusha huko. Sauti ya mzee huyo ilijitambulisha. Nilitabasamu kwa sababu niligundua kabisa alikuwa ni mtu mzima ambaye alinikumbuka. Ah, shikamoo mzee wangu, habari za siku mbili tatu? Marhaba. Aisee, tupo salama kabisa aisee. Vipi hali ya mama? Aliuliza huku akiwa amechangamka sana. Nikamjibu vizuri mzee. Na mzee huyo bwana alinipa taarifa kuwa baada tu ya siku tatu patakuwa na kikao cha familia na kitafanyika hapo hapo nyumbani kwetu. Ndugu wa familia babangu watafika hapo kuanzia siku moja kabla ya kikao. Nikamwambia hakuna shida. Nawakaribisha sana. Alinitakia siku njema kisha akakata simu. Nikamwambia mama kila kitu. Mama alifurahi sana kwani sasa hivi ndugu wa mume walikuwa wanaonekana kumjali sana. Siku zilienda kasi sana na siku mbili zilipita tukiwa hata hatujajipanga tu. Nyumba yetu ilikuwa ni kubwa na ilipokea watu 26 ambao walikuja kwenye kikao hicho cha familia. Muda wa kikao cha familia ulifika na ndugu wote tulikaa sehemu moja. Nilishangaa kuwekwa nyuma kabisa mimi na mamangu wakati sisi ndio wenye nyumba. Baada ya kila mtu kujitambulisha, baba mkubwa alifungua kikao kwa kusali maombi marefu ya dakika 20 hivi. Tukawa tumefumba macho tu, na aliposema amen, kila mtu alishukuru, maana ise vingine alivyokuwa anavitaja katikati ya maombi hayo vilikuwa vinahusu sana maisha yake kuliko maisha yetu. Leo tupo hapa kujadili mgawanyo wa mali za ndugu yetu Fabian Makuga na Auruka Joseph Msembe kama sisi tulivyokuwa tunamjua. Ndugu yetu bwana alikuwa ni mtafutaji sana. Ukiachana na kazi yake ya uganga, alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana ambaye alifanikiwa kujikusanyia mali za kutosha wakati wa uhai wake. Hivyo kama taratibu za familia zinavyosema, basi tupo hapa kutimiza taratibu za sheria za familia yetu.
Mzee huyo ambaye nilimjua kama babangu mkubwa, nilihisi kama vile ametamka kitu ambacho hakukijua kabisa. Nikasimama na ghafla tu mzee huyo akawa mkali sana, huku kijana mmoja ambaye alikuwa ni mchangamfu sana alikuja kunigusa begani mwangu hivi kwa nguvu kweli kweli na kunitaka nikae chini. Nilimwambia kwamba aache kufanya anachokifanya. Alinicheka kisha akanizaba kibao kimoja kikali sana usoni. Alikuwa na kiganja imara sana chenye ngozi ngumu kweli kweli, pengine kwa alikuwa analima sana. Nilimvuta nikamkamata kwa nguvu kweli kweli, nikampiga kichwa kimoja kikali asali. Aliyumba, akayumba, kisha akadondoka chini na kuanza kuangua kilio kama mwanamke amepewa taarifa za msiba. Sijawahi kabisa kula nyama ya mbwa hapo kabla, ila leo nitakula nyama ya mbwa yeyote yule ambaye ataweza kufungua kinywa chake kujadili jambo lolote linalomhusu marehemu babangu. Nilitamka maneno hayo na wote wakaguna kwa sauti za juu sana. Wote walikuwa wanijui kabisa, na leo ndo ilikuwa ni siku yangu ya kujitambulisha. Basi ukurasa wa pili, inamaanisha sehemu ya pili ya msimu wa kwanza wa simulizi nzuri kweli kweli, Roho za Mabinti Sita, unaishia hapa. Nini kitatokea kwenye kikao cha familia? Noeli ameshajaa sumu kifuani na amesema kabisa leo anakula nyama ya mbwa yoyote yule pale kwenye kikao atakayeanza kuongelea habari za mali na maisha ya babake. Ngoja tuone. Tukutane sehemu ya tatu, tunachemsha supu za mbwa, tunakula. Sio eti mbwa mnyama, hapana, mbwa binadamu. Tunakula supu za watu kwenye sehemu ya tatu. Ndani ya SMX hapo naipata sasa hivi. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062 012 upate sehemu ya tatu sasa hivi. Umeona? Isitoshe na msimu wa pili pia unakuwa unapatikana moja kwa moja. Ni kutokea katika studio hizi za Simulizi Mix. Tamu eh? Sana yani. Ndio kwanza tunaanza moto. Tumeambiwa kwamba Noeli anatafuta roho za mabinti sita. Walimfanya nini? Walitokea wapi? Ni roho za mabinti sita. Lazima tuue watu. Tukutane sehemu ya tatu. Watoto mnaendelea kusikiliza. Mwandishi kaandika kwamba inahitajika watu wenye umri wa miaka 18 na kuendelea, ndo kaandika. Mimi sijajua kuna nini huko ndani, lakini mpaka sehemu ya pili tunaona maajabu. Ni kwamba simulizi inaendelea kuwa tamu tu. Tukutane sehemu ya tatu. Au unasemaje? Itakuwa poa sana.